CHARLENE RUTO akanusha ripoti za kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa shirika la madini la taifa. Na zikiwa ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kupokea katika meza zetu za habari. Ujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi twakuomba uzidi kusubscribe. CHARLENE RUTO, binti ya Rais William Ruto, amekanusha uvumi kuhusu kuteuliwa kwake kuwa mwenyekiti wa shirika la kitaifa la madini uliotokana na notisi gushi la gazeti ya serikali iliyosambazwa mitandaoni. Akizungumza katika ukurasa wake wa X, aliwataka Wakenya wache kusambaza habari potofu na kusema kuwa anaamini kuwa baba yake anapea Wakenya wote fursa na usawa katika uongozi wake. Katika taarifa yake, bintiye Ruto aliangazia tofauti katika notisi hiyo gushi iliyosambazwa mitandaoni, akionyesha kwamba iliorodheshwa kimakosa jina lake kama Jelangat badala ya Chelagat. Alisisitiza kuwa sekta ya madini haiendani na maslahi yake, akipendekeza kufaa kwa majukumu ya vijana na kilimo badala yake. Wizara ya madini ilithibitisha kwamba uteuzi wa kweli ulikuwa wa Joseph Kipchumba Langat na kwa hivyo kukanusha madai ya kuwa bintiye Ruto alikuwa ameteuliwa. Bintiye Ruto aidha aliwataka Wakenya kujiepusha na kuunga mkono propaganda na habari potofu, akisisitiza umuhimu wa usahihi katika mazungumzo ya umma. Hali hii inaendelea kuzua hisia tofauti katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakihoji uhalali wa uteuzi huo.